Kwa majina naitwa Gervas Adam Semgabo, ni wakili wa kujitegemea. Mbele yenu hapa tupo mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Njombe. Leo hii tulikuwa na shauri la madai kati ya Sigrada Mligo akiwa kama msimamizi wa mirathi ya marehemu Kastrida Mloe. Katika shauri hili mdaiwa ni Kanisa la Kiinjili au kwa kifupi inajulikana kama KKKT. Chanzo kikubwa au chanzo cha kesi hii ni ajali ambayo ilitokea miaka miwili iliyopita, yani tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2020, ambapo moja kati ya gari haya magari makubwa truck ya ambayo inamilikiwa na KKKT ilisababisha ajali ambayo ilipelekea majeruhi, na moja kati ya watu waliopata majanga zaidi ni dada yetu ambaye anatambulika kwa jina la Kastrida Mloe. Yale majeraha yalimpelekea kifo, ambapo mnamo tarehe 10 na mwezi wa 10 ilimpelekea kupata umauti. Sasa baada ya kukutana na hiyo changamoto kama mawakili, awali ningependa pia kuwataarifu kuwa mbele ya shauri hili tunaomwakilisha mleta maombi au mdai plaintiff ni mimi hapa nikiwa na jopo la wenzangu ambaye ni wakili Frank Mkafurike pamoja na Emmanuel Chengura. Kwa hiyo baada ya kukutana na hii scenario, hatua ya kwanza iliyofanyika ilikuwa ni kufungua traffic case ambapo tulifikisha mbele ya mamlaka husika wakafungua traffic case, ambapo upande wa KKKT pamoja na dereva ambaye ndo alikuwa ni mshtakiwa kama accused kwa hiyo kesi aliweza kukubali kwamba ni kweli ajali ilitokea kwa uzembe. Baada ya kukubali akakutwa na hatia, akawekwa hatiani na kupigwa faini au kifungo, ambapo wao walipendelea kutoa faini. Sasa baada ya hatua hiyo, kama ilivyo matakwa ya kisheria, huwezi ukafungua shauri pasipo kudai haki ya marehemu pasipokuwa msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo tulifanikiwa kufungua kesi ya mirathi, ambapo katika kesi ile pia mteja wetu ndugu yetu Sigrada Mligo aliteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi wa dada huyo ambaye alifariki kwenye ajali. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kufanikiwa kupata hati ya usimamizi wa mirathi, tulifanikiwa pia kufungua kesi ya madai ambayo ndio inaendelea mpaka sasa. Kesi hiyo leo imekuwa kama ni mara ya tatu kufika mahakamani hapa, na leo ilikuja kwa ajili ya kuandaa issues ambazo zitaenda kuwa determined kwenye kesi ya msingi, ambapo pia tunamshukuru Mungu zoezi limeenda vizuri, hivyo tunategemea tarehe iliyopangwa mnamo tarehe 3 mwezi wa pili tutaanza rasmi kusikiliza kesi hii. Kwa hiyo kulingana na mazingira ya kesi na hali halisi ilivyo, tunaamini mahakama itatenda haki na kila kitu kitaenda vizuri kwa wakati wake.